Kuwasili hapa BASATA na hatujui alikuwa ameitiwa nini. Anko, inakuwaje?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Okay, watu wanaweza kuwa wanajiuliza nini hasa BASATA walikuwa wamekuita, kwa sababu tunafahamu kwamba BASATA inahusika na maadili ya wasanii na kila kitu, lakini wewe sio msanii, ni mfanyabiashara.
BASATA waliniita, mimi ni mfanyabiashara lakini nadili sana na wasanii na nafuatiliwa sana. Kwa hiyo waliniita kwanza kunielekeza jinsi gani naweza nikawa natumia mitandao na mitandao niitumie ni a good way, nisitumie mitandao kwenye njia yote mbaya. Lakini pia waliniita kunipongeza kwa vile ninavyovifanya vizuri. Yes, vitu kama hivyo.
Okay, so kwa vitu pengine maudhui umesema ambayo pengine hayakuwa mazuri, ni yapi ambayo walikwambia kwamba sio mazuri, maudhui hayo usiyafanye?
Speaking ya maugomvi ugomvi hapa nyuma yote wameongelea. Kwa sisi kuna watu wanatuangalia, kwa hiyo mtu unapokuwa kama mtu unaweza kuingia live yako kwa dakika moja ukawa umepata watu zaidi ya 6,000 wanakaa na kusikiliza. Mimi tunatakiwa uongee vitu ambavyo vitawajenga na si kuwabomoa. Yes.
Okay, kwenye comment section pale wakati posta yako imepandishwa pale nikaona kuna baadhi wakawa wanasema yawezekana pengine mavazi yako yale, si unajua wewe ni stylish, pengine na yenyewe yalikuwepo kwenye mada hiyo.
Hapana, hawakuongelea huko kabisa, hawakuongelea, hawakugusa kwenye biashara zangu, hawakugusa kwenye how ninavyovaa, lakini wao waliongelea in a way ya vitu tunavyokuwa tuna sasa kwenye maugomvi, kuingia kugombana, kutupiana maneno huyu na huyu, hivyo sio vitu vizuri na havitakiwi sisi watu tunaofuatiliwa kuwa tunavifanya. Yes.
Kwa maana rasmi sasa Anko T, wale wote ambao wamekuwa wakicharuana nao mitandaoni, unafunga mjadala nao.
Kuna a way nitakuwa nimeelekezwa njia nzuri ya kudili nao. Hawezi kumwacha mtu yote yani mimi binafsi yangu siwezi kumwachaga mtu ambaye the way unavyokuja ndivyo ninavyokupokea. And mimi najitengeneza kuheshimika, yani no matter what unatakiwa unipe heshima. Kwa hiyo pale utakapoonyesha dalili ya kunivunjia heshima nitakuvunjia heshima. Sasa hapo kwenye kuvunjia heshima ndio inabidi tutafute way ya kueleweshana vizuri.
Moja ya vitu vingine ambavyo tuliviona watu wengi wakaanza kujiuliza sasa ujumbe wa Mheshimiwa Waziri Gwajima, pengine ulivyouona wewe, mimi nilishtuka of course, wewe ulivyouona hasa uliwasiliana naye na alikwambia nini hasa baada ya kusoma ule ujumbe wewe ulivyouona?
Mimi kwanza ule ujumbe nilichelewa kuona. Niliamka nikakuta DM imetumwa na watu wengi, mama kapiga huyu. Kwa hiyo sikushtuka kwa sababu aliyokuwa ameniita ni Mheshimiwa Waziri, lakini pia niliitwa na Baraza la Sanaa Tanzania. Mimi si hawa Baraza la Sanaa Tanzania ni baraza linalodili na shughuli zote za kisanii Tanzania, na huku ndani sikuwa na expect labda nitaenda nikakuta Mfilipino au Mjerumani.
Yeah, kweli.
Ni wa Tanzania. Kwa hiyo nilichokuwa tu mimi najipanga kwa watakachoniuliza nilikuwa willing kuwajibu.
Yeah.
Yes, kwa hiyo sikushtuka.
Na pengine hasa tunaamini baada ya kusoma kile, na wewe pia kuna majibu yako ambayo ulikuwa nayo hasa, pengine ulitambua ni wapi ambapo umekosea ama ni nini ambacho ulikuwa na ukitambua ukaona iko against labda katika hili.
Wao walivyoelezea kwenye issue nzima ya hapa nyuma tulikuwa tunapitia maekaeka mengi. Yes, waliongelea kwenye njia hiyo. Kama naweza nikaingia labda live ya TikTok au nikaingia live Instagram in a 1 minute nikapata watu 6,000, means ninachotakiwa ninachokiongea kwenye hizo live kiwe kina tija na taifa, lakini pia kiwe kina tija na mtu ambaye anatamani the end of the day aje kuwa kama mimi. Ndio alibezi sana hapo.
Unaamini katika hili kuna mkono wa mtu, kwa sababu labda Anko T ni mfanyabiashara ambaye anafanya vizuri, inawezekana labda kuna watu ambao pia unafanya nao biashara, competitor wako, wameona sasa kwenye ile bungo tumzunguke Anko T kwanza, aitwe huko na mambo mengine ajielezee kwanza, apunguze moto. Pengine kuna hilo nahisi labda.
Lakini pia kujazia hapo, wapo watu ambao wamekuwa wakimtagi sana Waziri Gwajima kwamba waziri bwana Anko T, Anko T, unahisi watu kule wanaweza wakawa wanatumika labda kushawishiwa kwa kusukuma gurudumu kwenye uongozi na watu wa serikali?
Hapa sidhani, ila pia na hata watu wanaokuwa wanataka ujue kama watu wanavyokuwa wanamtaji Gwajima wanavyonionaga mimi sana sana nikiwa nimevaa nywele. Ngoja leo niweke hii clear. Mimi nauza nywele na nimeanza kuuza nywele, mimi sijaanzia kuuza nywele Tanzania. Kwa nini niliamua kuvaa nywele zangu mimi mwenyewe? Kwanza nilikuwa na ukitumia, nilikuwa nikihisi nikimtumia mtu hata